Siku 14 zilizopita tangu ilipotokea ajali ya gari aina ya Coaster iliyogongana na lori, huku mwili mmoja kati ya 15 ya waliofariki bado haujatambuliwa na unaendelea kuhifadhiwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro. Ajali hiyo ilitokea Disemba 17 mwaka jana eneo la Mikese, barabara ya Morogoro Dar es Salaam, baada ya Coaster hiyo kugongana uso kwa uso na lori na kusababisha vifo vya watu 15. Akizungumzia mwili usiotambuliwa Jumatano Januari mosi 2024 2025, mganga mkuu mfawidhi wa hospitali hiyo Dr. Daniel Nkungu amesema marehemu ni wa kike na hakuwa na kitambulisho chochote kinachoonyesha jina au anapoishi. Majukumu yetu mengine ni kuhifadhi miili ya marehemu iliyotolewa hapa hospitali na ile inayoletwa na ndugu ama wasamaria wema. Tunahifadhi kwa siku 14. Baada ya hapo huwa tunawasiliana na manispaa kwa ajili ya hatua nyingine. Kwa sababu tayari siku 14 zimefika, amesema hospitali itafuata utaratibu wa siku zote kwa kutoa taarifa kwa manispaa ili mwili uzikwe. Alizungumza na Mwananchi, mhudumu katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali hiyo Kansara Musa amekadiria umri wa marehemu huyo ni kati ya miaka 35 hadi 45. Huu unaumia roho kuona mwili wa binadamu mwenzangu unakosa ndugu au jamaa kwa kutambua, na hasa ukizingatia mtu aliyefariki kwenye ajali. Ina maana huko alikotoka au alikokuwa anakwenda hawana wasiwasi kuona hadi leo hapatikani kwenye simu. Amesema ipo miili inayokosa ndugu na kwa kuitambua, lakini inayotokana na ajali huwa inatambuliwa kwa kuwa inatangazwa kwenye vyombo vya habari, na hivyo kila mtu anakuwa na wasiwasi na ndugu yake, hasa aliyeko safarini. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kiliweza kutokea mara baada ya kuweza kuona hospitali inashindwa kuelewa kwa nini watu wameshindwa kutambua mwili wa ndugu yake na hawajui ni nini ambacho kinaendelea.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.